Bwana, ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kumkumbuka bwana wake ambaye aliweza kutangulia mbele za haki, ambaye hapa namzungumzia Ivan. Ivan ni moja kati ya watu ambao ni mashuhuri sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kwa Zari the Boss Lady ni kutoweza kusahau ule mchango ambao alikuwa nao Ivan, kwa sababu Ivan ni moja kati ya watu ambao lazima Zari the Boss Lady aweze kumappreciate kwa sababu wameweza kutoka mbali sana sana, na ndio maana imekuwa sana ngumu kwake kuweza kumwataki, lakini kila siku amekuwa akiendelea kumkumbuka. Aliweza kusema "Healthy prayers for Ivan since his passing 4 years away, keep resting in peace, Don." Aliendelea kusema hajaacha kumwombea Ivan toka miaka 4 iliyopita alivyofariki, na akaendelea kusema azidi kuwa na makazi ya milele huko aliko. So unaweza kuona mapenzi makubwa ya Zari the Boss Lady yakiendelea kuwepo kwa Ivan, na kitu hicho hapo unaweza kuona ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wengi wazidi kumkumbuka Ivan, lakini pia watu wengi wamekuwa wakipendezewa sana na maneno ya Zari the Boss Lady, na huo ndio binadamu, lakini pia na huo pia ndio ungwana. Na Zari bwana, kusema za ukweli inabidi apongezwe tu kwa hilo, kwa sababu Zari siku zote hajawahi kukosea katika swala hilo hapo.